Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Ya siku nyingine hii ya leo nilikuwa napenda kutoa pongezi kwa kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania chini ya rais wake Chaulembo Palasa kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kusema kweli, kamishna inawajibika kufanya kazi inavyotakiwa kufanywa. Umeona? Katika ngumi zetu hizi kuna matatizo mengi, kuna madudu mengi, kuna mauzauza mengi. Tukiangalia tulipotoka huku na tunapoelekea kwa sasa, kusema kweli tunaelekea pazuri kuendana na uongozi mzuri uliopo. Hapa juzi kati kulikuwa na pambano limechezwa pale Morogoro, ukumbi wa Tanzanite Hall, ambao linaitwa Mfalme Mwenye Ufalme Wake, ambaye ilikuwa main card, bondia Twaha Kiduku na bondia kutoka nje ya Tanzania. Kuna mapambano kama mawili hivi ambayo yalileta utata. Mojawapo ya pambano ni kati ya Ronald Jafet na Juma Ramadhan Choki. Pambano hili kuendana na jinsi lilivyochezwa, kuendana na jinsi lilivyoonekana kwa mashabiki na wadau, watu walilalamikia kitendo cha Juma Choki kupewa ushindi. Walilalamikia ushindi wa Juma Choki. Kutokana na malalamiko yaliyotolewa, kamishna ikayasikiliza malalamiko ya wadau. Baada ya kusikiliza malalamiko ya wadau, ikaiangalia video ya fight iliyochezwa, ikagundua kweli ina dosari. Baada ya kuzigundua hizo dosari, wakaamua kutangaza matokeo ya hiyo pambano kuwa ni draw. Sio tena Juma Choki kwamba kashinda nini nini, ni draw. Hiyo ni hatua nzuri kutoka kwa viongozi wetu wa kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania wakiongozwa na Rais Chaulembo Palasa, wakishirikiana na chama cha mabondia kikiwa chini ya mwenyekiti wake Jafet Kaseba. Kwa maana hiyo sasa, hii ni hatua nzuri. Kamishna inasikiliza, ikishasikiliza na inafanyia kazi maoni ya watu. Maona, ndio utaratibu mzuri na ndio uongozi mzuri ili tuweze kupiga hatua nzuri zaidi kimataifa. Kuna pambano lingine limechezwa, refari bondia akapigwa ngumi kaenda chini mara ya kwanza, akanyanyuka, kapigwa tena ngumi kaenda chini mara ya pili, refari kamfuata akamhesabia, bondia akasimama. Baada ya kusimama kamuuliza unaendelea au uendelei? Bondia akasema naendelea. Uko vizuri? Bondia akasema niko vizuri. Refari kakata pambano, kastopisha, kakata pambano, akasema hamna. Sasa hapo tunajiuliza, kwa sababu hata mashabiki na watazamaji walikuwa wanaangalia ile pambano, wanaona kabisa huyu anahesabiwa. Baada ya kuhesabiwa na kasimama na kaonyesha yuko tayari, tunasubiri aendelee, tunaona refa anasema hakuna kuendelea, pambano limekwisha. Sasa watu wanajiuliza, vitu kama hivi vinajitokeza kila siku kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa, vinawakatisha tamaa wadau, umeona. Lakini tunashukuru Mungu, kamishna inafanyia kazi malalamiko yote, inafanyia kazi dosari zote zinazojitokeza katika harakati za kuendeleza mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Hongera sana kamishna ngumi za kulipwa Tanzania chini ya Rais Chaulembo Palasa. Nikiripoti kutoka hapa BBS Dragon Kaizu UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.